Kumsalia Mtume ni maelekezo ya Qur'an. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa waliosoma lugha kwanza ina taarifa ya kwanza ambayo ni kauli taarifa. Mungu anatoa taarifa kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume. Hiyo ni kauli taarifa, umepewa habari. Kisha pakaja na insha, amri ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu sallu, sasa na nyie mlioamini mswalieni. Kwa hiyo wa kwanza aliyeanza ni Mungu na malaika, na sisi tumetakiwa tulifanye hilo, na ndio nataka kupigia mstari kidogo hapa kwamba lau kama Waislamu wakikutana mahala, kwamba tunakwenda kukutana mahala kwa ajili tu ya kumsalia Mtume, hawajaita maulidi, msalia Mtume. Vipi hilo? Nalo ni bid'a, halifai. Lakini kwa wale mabwana hawakosi majibu, watakwambia inafaa kumsalia Mtume, lakini Mtume hakukusanyika wala watu kukusanyika sio, hiyo ni bid'a. Kwani lazima wakusanyike mahali pamoja msalie? Yani hawakosi la kusema. Wakati tunafahamu ibada za jamaa zina thawabu zaidi za pamoja kuliko kufanya mtu peke yake.
Taban.
Hata unapotaka kwenda kuomba mvua, wanaambiwa kusanyikeni wengi na ikiwezekana na wanyama na mifugo yenu pia. Na Naam, katika wingi wa pamoja kufanya ibada kuna tija zaidi.
Kuna tija.
Sasa kumswalia Mtume kumethibiti katika hadithi nyingi sana kwamba ni katika mambo yanaondosha balaa, ni katika mambo yanampa mtu thawabu nyingi za akhira. Mbali na kufanya tasbih subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuna kumswalia Mtume. Sisi na watu wa tasawuf na tariqa tunaamini kwamba hata mtu akiwa na matatizo lukuki akaamua kuketi akamswalia Mtume mara nyingi, Mungu humfungulia mambo yake, kwa sababu Mtume ametumwa kwa ajili ya rahma na jina lake lina rahma na baraka. Sasa hakuna mjadala baina ya Waislamu kwamba inafaa haifai, bali Mtume anaswaliwa mpaka kwenye swala. Maana swala za Waislamu wanamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ndani ya sala. Na Imam Shafi ametamka hivyo kwamba akitoa shairi yake maarufu anasema, enyi nyumba ya Mtume, familia ya Mtume, kuwapenda sisi, kuwapenda nyinyi ni faradhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuandikia kuwapenda Ahlul Bait, familia ya Mtume akiwemo mwenyewe Bwana Mtume.
kuwapenda Ahlul Bait,
Kisha anasema kafakum, inatosheleza tu kwamba mtu asiyekuswalieni katika sala hana sala. Imam Shafi anasema. Kwa hivyo sisi tukiwa katika tahiyatu na wengine wanasema tashahudi kwa upande wa Mashia, pale Mtume anaswaliwa, na si kusaliwa tu, swala yenyewe inakamilika kwa kumpelekea salamu, assalamu alayka ayuhan nabiyyu, tunamsalimia Bwana Mtume.